Katika umri wa miaka 79, Samuel Wainaina, mzaliwa wa kaunti ya Nyandarua, amekuwa miongoni mwa maelfu ya watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne mwaka huu. Wainaina ameeleza jinsi ufukara katika familia yake ulimnyima nafasi ya kujiunga na shule ya upili miaka ya 60 licha ya kupata alama za juu. Mzee huyu anaeleza kuwa lengo lake ni kujiunga na chuo kikuu na kuchangia huduma katika jamii, wakati baadhi ya wajukuu wake wanasomea shahada za uzamili. Ken Geshuhi anaarifu.
Shule ya upili ya Nakuru Boys ni mojawapo wa shule zilizosajiliwa kutoa nafasi kwa wazee kufanya mtihani wa kidato cha nne KCSE, miongoni mwao akiwa Samuel Wainaina, mzee wa miaka 79 aliyekosa nafasi hii miaka ya 60 baada ya Kenya kupata uhuru.
I was born in 1946 at Nyandarua County, a place called Oljororok. 1966, when I did my primary education certificate, my parents were squatters by then.
Ndoto ya Wainaina ya kujiunga na shule ya upili ilivurugika. Wazazi wake waliokuwa fukara walijipata na kibarua kigumu cha kuamua kati ya kumuelimisha Wainaina au kulipia shamba ili kuondoka kwenye kambi ya wafanyikazi.
He called me and said, "My son, I have two things. I need you to give me one of them. You can give me education, you can give me the land." I opted to give him a land. So when I said I'm going to give you the land, I returned the fee that he had given me to him.
Wainaina alipata ajira katika kampuni moja ya kutengeneza ndoano za kuvulia samaki na baadaye akajihusisha katika kilimo kaunti ya Laikipia, ambapo walichaguliwa kama kiongozi wa muungano wa wakulima wa mifugo katika ngazi ya kitaifa.
I now also happened to be a member of East African Farmers Federation. And then I was appointed to be a board member. When I was appointed the board member, you can see now the kind of the challenge I'm now getting with my level of education. That is when I decided now I'm going to start my secondary education privately.
Uamuzi wake wa kurudi darasani ulikumbatiwa na familia yake, wajukuu wake akiwemo Mary Njeri ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili, wakijitolea kumfunza wanapopata nafasi.
We've been very supportive with him regarding his education, helping with tuition, exercises. There's nothing more we can do besides rewarding the sacrifices that he has made for us so that we can be successful as a family.
Mzee Wainaina ana matumaini makubwa katika matokeo ya mtihani huo wa kidato cha nne, lengo lake likiwa kutumia elimu yake kuchangia zaidi katika maendeleo ya jamii.
And I'm hoping to do well. I might also join university and think doing the community work, community development degree that will make me relevant in the community.
Ken Gashuhe, KTN.
Tuangazie siasa. Chama cha ODM kiliendeleza kampeni